Nadhani ndoto nishasema tangu awali kwamba ndoto ni njia ya mawasiliano ambayo Mungu huongea na watu kwa njia ya ndoto. Anatoa taarifa au maelekezo au onyo kupitia ndoto. Na anayetafsiri ndoto si mwanadamu, bali ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anatafsiri ndoto kupitia neno la Mungu. Na ndio maana nasema kwamba vizuri ujawe na neno la Mungu ili kusaidia kutafsiri ndoto kwa wepesi. Kwa hiyo utatafsiri ndoto kulingana na neno la Mungu ambalo linatupa direction, na tukiongozwa na Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi kulingana na kiwango cha neno ambacho kiko ndani ya mtu. Na unapotafsiri ndoto pia kuna vitu vya kuzingatia. Unaangalia context au mazingira. Ndio jambo moja lakini kama tofauti kulingana na mazingira au muktadha wa jambo lenyewe. Mfano, ndoto ya leo nataka kujifunza ndoto ambayo inahusu kwamba mtu amelala usiku anaota yuko uchi alafu aoni aibu kabisa. Yuko uchi afu yupo comfortable kabisa wala hawazi. Hii ina maana gani? Hii inamaanisha ni usafi, ukweli wa moyo au uwazi mbele za Mungu. Kwa hiyo ina maana hiyo, lakini utajifunza kitabu cha Mwanzo 2:25. Adamu na mkewe walikuwa wako uchi wala hawakuona aibu, walikuwa wako comfortable kabisa. Inaashiria kwamba ni ukweli na uwazi mbele za Mungu. Lakini pia hii inaweza kaashiria kwamba Mungu anakuita katika wito, anakutaka uishi bila unafiki, uishi bila unafiki, uishi kwa moyo safi kabisa. Lakini pale unapoota unaona uko uchi, lakini pia unaona aibu, hiyo ni ndoto moja, lakini na maana tofauti. Ya awali unaota uko uchi lakini huoni aibu, lakini unaota uko uchi na unaona aibu. Hii pia inamaanisha kwamba dhambi iliyofichika au hatia ambayo ipo karibu kufunuliwa. Kwa hiyo ujue Mungu hapa anakuita kwamba utubu, urejee kwake. Kitabu cha Mwanzo 3:7 anasema kwamba macho yakafunguliwa wakaona kuwa wako uchi. Macho yakafunguliwa wakaona wako uchi. Kwa hiyo ujue kwamba ina maana kwamba Mungu anakuita utubu au kurekebisha mambo fulani fulani ambayo yamkini ulikuwa hauendi sawa, lakini ujue hapo Mungu anakuta ni upendo, ni namna Mungu anakurejesha kwenye kutubu au kwenye toba. Kwa hiyo unapoona uko uchi alafu unaona aibu kweli kweli, ujue kwamba Mungu anakuita kwenye toba, anataka urejee kwake tena, maana tayari macho yamefunguliwa, unaona uko uchi, utukufu fulani umepungua, ndio maana unaona aibu. Lakini pia kuna kuota uko uchi mbele za watu. Kuota uko uchi mbele za watu ni kuhofu ile ya kuaibishwa au siri ambayo iko njiani kufichuliwa. Kitabu cha Luka 12:2 nasema hakuna lililofichwa lisilofunuliwa. Inaweza kuwa ni onyo ya kwamba uishi kwa haki, ni onyo kwamba uishi kwa haki. Hakuna jambo ambalo halitafichuliwa au ambalo halitafunuliwa kwa mujibu wa Luka 12:2. Kwa hiyo Mungu anakutaka uishi kwa haki. Wala unakuota uko uchi mbele za watu. Mungu anazungumza na wewe kwamba uishi kwa haki, yaani uishi kwa ukweli na uwazi. Upasi kuishi katika hali ile ambayo yaani Mungu anakuita kwenye wito ule uishi katika uhalisia wako, uishi katika haki, utende matendo ya haki. Lakini pia kuota unatafuta nguo iliyojisitiri ni hali ya kupambana kiroho kutafuta nini? Haki au ile vazi la wokovu kwa mujibu wa Isaya 61:10. Mungu akutie nguvu mtu wa Mungu. Lakini pia kuota unavuliwa nguo au unakuota mtu anakuvua nguo au unavuliwa nguo ni mashambulizi ya kiroho au kudhulumiwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unapoona jambo hilo jue ni hali ambayo Mungu anakujuza kwamba ni mashambulizi ya kiroho au kuna kudhuluma fulani kufanyika katika maisha yako. Mungu anakuonyesha mtu au hali inayokunyima heshima au amani.
Anakuonyesha jambo ambalo linakunyima heshima au amani. Lakini pia kuna kuota unafunikwa nguo au unavikwa nguo baada ya kuwa uchi. Hii ni jambo zuri, ni habari njema hiyo, na ashiria rehema, msamaha na urejesho, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 3:21. Mungu aliwafanyia mavazi wale Adamu na Eva baada ya kuwa wako uchi, ili kwamba awasitiri. Kwa hapa nasoma ni kitabu ambacho kimeandikwa na natamani sana mtu wa Mungu nawe pia ukipate, kwa mwongozo wa kutafsiri ndoto na maono Kibiblia. Kwa kitakusaidia sana na itakuwa kutafsiri ndoto kwa wepesi unazoota. Hicho kitabu unachokisema kinauzwa shilingi 10,000 tu,